Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda leo amejili mkoani Katavi akitokea jijini Arusha na kupokea ripoti ya utendaji kazi wa idara ya ardhi kwa mwenyeji wake msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Katavi ndugu Godfrey Martin.
Sisi kwenye mkoa wa Katavi vikawa vimeongezeka, na tunashukuru kwamba zoezi hilo kwa mkoa wa Katavi limekamilika na taarifa imeshawasilishwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Basi inasubiriwa kuandaliwa taarifa ambayo itawasilishwa kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna fursa za uwekezaji katika mkoa wa Katavi. Kuna halmashauri ya wilaya ya Mpanda, tumeweza eneo la Mtakumbuka, tumeweza kutenga eneo karibia lenye ukubwa wa hekta 1500 ili ni kwa ajili ya viwanda. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ambalo kimsingi hili tumelitenga kwa ajili ya uwekezaji, ambapo linakaribia ukubwa karibia hekta 46,000, ambapo kwenye ukubwa wa viwanda ni hekta 730, na kwa kiasi kikubwa tumeshapata baadhi ya wawekezaji wakiwemo wa ndani, lakini na wawekezaji wengine wa nje. Lakini wawekezaji wakubwa sana sana tunao wawili, ambao mmoja alichukua ekari 37,000 na mwingine ekari 6,000, ambao kwa kiasi kikubwa wameshaanza utekelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye hatua za mwanzo. Lakini pia hata Msimbo pia kuna eneo limewekwa kwa ajili ya uwekezaji. Hivyo hivyo na halmashauri ya wilaya ya Mlele pia imetenga eneo la ekari 10,000 ambapo kuna maeneo ya aina mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, pia tunashukuru wizara yako na serikali kwamba katika mkoa wa Katavi pia tumepatiwa mradi mkubwa utakaofadhiliwa na Benki ya Dunia ambao kwa mkoa wa Katavi utafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo utahusisha upimaji wa vijiji vyote karibia vya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, na kwa sasa hivi hatua za mwanzo zimeisha fanywa kazi.
Akizungumza na watumishi wa idara ya ardhi mkoani Katavi, Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Mizengo Pinda amewaasa watumishi hao wa idara ya ardhi kuhakikisha wanafanya kazi kwa kuzingatia taaluma zao.
Ikiwa umeme tunakwenda TANESCO, tunataka na sisi mfumo wa ardhi uchenji ile formation yake. Tuwe na tunajitawala mpaka huku chini ili watumishi wetu waweze kunufaika.
Zimeisha fanywa kazi.
Akizungumza na watumishi wa idara ya ardhi mkoani Katavi, Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Mizengo Pinda amewaasa watumishi hao wa idara ya ardhi kuhakikisha wanafanya kazi kwa kuzingatia taaluma zao.
Ikiwa umeme tunakwenda TANESCO, tunataka na sisi mfumo wa ardhi uchenji ile formation yake. Tuwe na tunajitawala mpaka huku chini ili watumishi wetu waweze kunufaika na faida za wizara yao, sio hii ya kwenda halmashauri kama ombaomba. Tunataka na sisi tuwatengenezee heshima kwenye ngazi zote za utekelezaji wa majukumu yao. Wote tunajenga nyumba moja, kimsingi tunatakiwa kila mtu anufaike kuwepo kwake kwenye sekta yake.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Buyaga Online TV.
PBTV ni yetu sote.